Alichokifanya akiwa uwanjani, akiwa kama mshambuliaji kinara kwenye mfumo wa 4-2-3-1 baada ya golikipa, yeye hucheza kama mshambuliaji kinara, mfumo ambao hata Yanga ndio hutumia zaidi kama mfumo mama. Alipiga mashuti, tunasema shots, mashuti 38, kati ya haya mashuti 13 ililenga shabaha, halafu akafunga mabao goals, akafunga mabao 6, hakuwa na assist, 0 assist, na hivyo kwa msimu mzima mabao aliyochangia moja kwa moja yalikuwa ni mabao 6 kati ya mabao 39 waliofunga Sekhukhune United. Kumbuka Ligi Kuu ya Afrika Kusini msimu huu kila timu ilicheza mechi 28 kwa sababu kuna timu Royal AM ilitolewa katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini kutokana na sababu zinazohusiana na kanuni zao za Ligi Kuu ya Afrika Kusini. Kwa hiyo kwenye mechi 28 kacheza mechi 25 alafu anafunga mabao 6 tu. Unaona kabisa kwamba hakuwa kwenye kiwango bora kihivyo cha upachikaji mabao yeye kama mshambuliaji kinara. Na zaidi ni kwamba kwenye mechi hizi 25 huyu Andy Boyeli, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, majukumu mengine kwa mfano crosses, akiwa kama mshambuliaji kinara ligi nzima hakupata hata nafasi ya kwenda pembeni na kupiga cross. Kwa alikuwa na cross 0, assist 0, ndo kama nilivyotoka kueleza, lakini ku create chances ilikuwa ni 0. Hana nafasi yote alitengeneza katika mechi zote 25 kwa dakika nilizotoka kuzieleza. Lakini wakati huo alipoteza nafasi za wazi za kufunga. Alimiss big chances alizozipata akipewa na wenzake, nafasi 12 za wazi za kufunga. Andy Boyeli alikosa nafasi hizo ili kuiongezea mabao Sekhukhune United. Ndio maana anasema kama usajili huu utakuwa ndivyo tetesi zinavyoeleza, basi ni dhahiri kwamba Yanga watamhitaji Andy Boyeli wa msimu huu wa 2022-23 akiwa kule Zambia na si yule wa msimu huu wa 2024-25 katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini, kwa sababu licha ya kwamba alikuwa ndiye mshambuliaji kinara akitegemewa zaidi na kocha Arthur Zwane, lakini upachikaji wake mabao ulikuwa wa kiwango cha chini sana kama unavyoona, mabao 6 tu. Ikumbukwe huyu kwenye umbile unaweza ukasema ni miongoni mwa wachezaji ambao pengine inaweza ikawa sababu ya kuchangia timu kama Yanga yenye malengo makubwa msimu ujao 25-26 ikiwemo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kumtamani, kwa sababu anajua wakati mwingine hata asipofunga uwepo wake, urefu wa futi 6 alionao unaweza ukachangia kutokea nafasi za kutosha ili wenzake waweze kuzitumia endapo tu usajili huu utakuwa wa kweli. Ni kwa sababu gani? Boyeli alizaliwa Juni 5, 2001. Kwa lugha nyingine, umri wake hivi sasa ni miaka 24. Ndio. Lakini sio hapo tu. Boyeli urefu wake ndio unaofanya anatisha sana kwa mabeki wasiomfahamu vizuri, kwa sababu ana uwezo wa kupigana mipira ya juu na ya chini kutokana na umbile lake, kwa sababu urefu wake ni around futi 6. Hili linampa nguvu sana. Lakini mguu wake wenye nguvu zaidi, foot, ni mguu wa kulia. Huyu Andy Boyeli ni mguu wa kulia. Sasa changamoto alizo nazo dhahiri kama nilitoka kueleza, endapo atatua Yanga, akumbuke Yanga katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika ilimaliza na rekodi ya mabao 83 ikiwa imevuna pointi 82 na kuwa bingwa wa aina yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuwahi kutokea tangu kuanzishwa kwa ligi kuu mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, kwa kuwa timu ya kwanza kufunga mabao mengi kuliko idadi ya points, kwa sababu Yanga wamefunga mabao 83 huku points wakimaliza na pointi 82. Ni rekodi ya aina yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa lugha nyingine, Yanga kwenye kufunga walikuwa deadly katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wale wote na hasa wasafu ya ushambuliaji, kiungo cha ushambuliaji Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Abbas, Stephane Aziz Ki ambaye hivi sasa yupo katika klabu ya Wydad Casablanca, lakini walio mbele Clement Mzize Walid, Prince Mpumelelo Dube, wote walikuwa na hatari kubwa. Lakini changamoto kwa Boyeli, akiangalia takwimu za Yanga kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika, beki wake wakati Ibra Bacca alicheza mechi 25 kama alizocheza yeye katika Ligi Kuu ya Afrika Kusini. Ikumbukwe Ligi Kuu Tanzania Bara Ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ligi kuu ya Afrika Kusini ni ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika. Haziachani sana kihivyo, zote zipo katika ligi 5 bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Sasa Ibra Bacca alifunga mabao 5 akiwa amecheza dakika 2054 katika mechi 25 kama alizocheza Andly Boyeli, lakini katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Sasa hiki kinatosha kumshtua kwamba hata beki wa kati wa Yanga kafunga mabao 5. Yeye kama mshambuliaji kinara wa Sekhukhune United mechi 25 anafunga mabao 6, manake alimzidi Ibra Bacca bao moja tu, ingawa tukumbuke ni ligi mbili tofauti. Lakini akiangalia watu wa safu ya ushambuliaji ambao anakwenda kuchuana nao kupata nafasi ya kucheza, Mzize kwa mfano, Clement Mzize Walid, yeye alicheza dakika 1765, Mzize akafunga mabao 14 na ndiye top scorer wa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu uliomalizika 2024-25. Lakini pia alitoa assist 5 akichangia mabao 19. Boyeli mechi 25, goli 6.